Haleluya, mtu wa Mungu popote pale ulipo, Bwana Yesu asifiwe. Hujambo na karibu sana katika madhabahu ya Kambi ya Wateule ambapo tunalipokea neno lake Mwenyezi Mungu. Ni tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka wa 2026. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, na siku ya leo kwa kifupi zaidi ningependa tuweze kuangalia neno lake Mwenyezi Mungu katika Mathayo sura ya 5 mstari wa 3 hadi 12. Nachopenda katika hichi kifungu ni Yesu Kristo anafundisha, na katika neno lake Mwenyezi Mungu wakati wote Yesu Kristo alipokuwa anafundisha, mafundisho yake nyakati nyingi hayakuhitaji ama hayakuwa na maana fiche. Wakati mwingi Yesu Kristo angezungumza moja kwa moja na sisi, na hata kama anatumia mafumbo, kuna jinsi tu yale mafundisho yanaeleweka pasipo zaidi na kuingia ndani. Na hivyo ndio maana nikakwambia ni kwa njia fupi kupitia Mathayo 5 sura ya 5 mstari wa 3 hadi 12. Na Biblia inasema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana watapata rehema. Anaendelea kusema Yesu Kristo pale, heri wenye moyo safi, maana watamwona Mungu. Heri wapatanishi, maana wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili yake, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri nyinyi watakapo washtumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Baba, nena nasi kupitia hili neno lako, zungumza na kila mmoja wetu Jumanne hii ya leo. Mungu wetu, tunapoamka na kuelekea katika shughuli mbalimbali, kwanza zungumza nasi, na ili neno likatuhimize, ili neno likatupe mwelekeo, ili neno Mungu wetu zaidi likaweze na kuturekebisha, na zaidi ukajitwalie sifa na utukufu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo, naomba na kuamini, amen. Jinsi nimekuambia, ningependa kuzungumza tu kwa kifupi zaidi kupitia hicho kifungu. Huyu ni Yesu Kristo anakuwa anazungumza, na Biblia unaposoma inaelezea vizuri zaidi. Hapa anawazungumzia wanafunzi wake, na hapa anakuwa anatufichulia siri na ambayo wapo tutakuwa makini na kuifuatilia na kuielewa zaidi, maisha yetu yatakuwa ya baraka. Na ndio maana ujumbe nimeupa kichwa, nani aliyebarikiwa kweli kulingana na ufalme wa Mungu? Nani aliyebarikiwa kweli kulingana na ufalme wa Mungu? Hapa Yesu Kristo anakuwa anatuonyesha ni nani huyu aliyebarikiwa kweli kulingana na yeye, kulingana na ufalme wa Mungu. Yesu Kristo anakuwa anaelezea watu waliobarikiwa, na hivyo nyakati nyingi unaona anasema heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Nani ataki ufalme wa mbinguni we wake? Na hivyo Yesu anasema aliyebarikiwa ni yule aliye maskini wa roho. Na zaidi anaendelea kusema heri wenye huzuni, maana watafajiriwa. Na unaona anakuwa anazungumza haya mambo, na akiwa anayazungumza pale, kuna mambo mawili matatu yanaonekana katika ya mafundisho ya Yesu Kristo. Na hivyo tunaona Yesu Kristo hapa anaelezea ni nani kweli aliyebarikiwa katika ufalme wa Mungu, au pia kulingana na ufalme wa Mungu. Na hivyo hapa tunaweza tukaona ambao ni watu Yesu Kristo anaokuwa anawaelezea, heri walio wapole, heri huyu na vile. Tunaona hawa Yesu Kristo anakuwa anawaelezea si watu walio na ushawishi mkubwa, si watu walio na nguvu kubwa, si watu walio na utajiri mkubwa, lakini hawa ni watu wanyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Unataka uwe uliyebarikiwa kweli kulingana na ufalme wa Mungu, basi lazima uwe mtu mnyenyekevu. Angalia Biblia inasema nini kuhusiana na watu wanyenyekevu. Biblia inakuwa inazungumzia kuhusiana na Mungu huwapinga walio na kiburi, lakini yeye huwapa neema walionyenyekea. Kwa hivyo iwapo unataka kubarikiwa kweli kulingana na Yesu Kristo, kulingana na ufalme wa Mungu, lazima uwe mtu mnyenyekevu. Mtu mnyenyekevu ni kulingana na neno la Mungu, mtu na ambaye analisikia neno la Mungu na kisha kulitenda. Ni mtu na ambaye anataka kumfahamu Mungu zaidi, mtu na ambaye anataka kumfahamu Kristo zaidi, na hivyo huyu mtu atazidishiwa katika neema, huyu mtu atazidishiwa katika amani. Na hivyo nini lingine unalolitafuta? Iwapo wewe ni mnyenyekevu, unaelewa uko na amani imezidishwa kwako. Iwapo wewe ni mnyenyekevu, unaelewa ya kwamba umepewa neema, yani umewezeshwa zaidi. Ninapenda unaweza ukarudi mafunzo hiyo jana, tuliangalia kuhusiana na kuzidishiwa zaidi katika neema umwezi wa tatu, na hivyo tunaona unataka kubarikiwa kulingana na ufalme wa Mungu, kulingana na Yesu Kristo, lazima uwe mtu mnyenyekevu, na unyenyekevu unatokana na wewe kulishika neno la Mungu, na si kulisoma tu na kulishika tu, bali kulitenda. Huo ndio unyenyekevu, kumtegemea Mwenyezi Mungu. Jambo la pili, utagundua ya kwamba hii ni tabia ya Mungu. Unaona, Biblia inakuwa inazungumzia kuhusiana na mwenye huruma. Lazima uwe mwenye huruma, lazima, maana Biblia inatuambia kwamba kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, upendo ni huruma katika matendo. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inatuambia kwamba fadhili za Bwana Mungu ni mwenye huruma, huruma zake zi mpya kila asubuhi. Na hivyo ni kumaanisha nini? Iwapo unataka baraka za kweli, lazima uwe mtu mwenye huruma. Ni kumaanisha utapenda, ni kumaanisha utasamehe, maana baraka ziko mikononi mwa watu, na zaidi unaposamehe, naye Mungu atakusamehe, na hivyo hautakuwa na lolote lile ambalo Mungu atakuwa na kupinga kwalo. Na hivyo elewa hapa, huyu ni mtu aliyebarikiwa. Kwanza ni mtu mnyenyekevu, pili ni mtu aliyejawa na huruma. Na huruma tukianza kuangalia ni pana zaidi. Huruma itadhihirika vitofauti na ni pana zaidi. Kwa hivyo unataka baraka za kweli kulingana na ufalme wa Mungu, lazima uwe mtu mnyenyekevu, lazima uwe mtu mwenye huruma. Ukiwa mtu mwenye huruma, utaelewa upendo ni sehemu ya maisha yako, maana huwezi ukahurumia watu iwapo una upendo, hauwezi ukasamehe watu iwapo una upendo. Na msamaha unatokana au kusamehe watu kunatokana na kuweka upendo katika matendo, na ndiyo huruma. Jambo lingine Yesu Kristo analizungumzia hapa ni kuhusiana na walio safi wa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Watu na ambao wanampendeza Mungu, watu na ambao wanatembea kulingana na neno la Mungu, watu na ambao wamemkubali Kristo katika maisha yao na kisha wanatembea kulingana na neno la Mungu, walio wasafi wa moyo, maana hao ndio watakaoona ama hao ndio na ambao wamebarikiwa kulingana na ufalme wa Mungu. Na angalia, ukiwa na haya mambo yote utarealize jambo moja ama utagundua jambo moja kwamba utakuwa mtu mwenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa mtu mwenye utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa mtu mwenye ushawishi, maana ukiyapokea ni kumaanisha Kristo ako ndani yako, na hivyo ukiwa vile ni kumaanisha umerejelea katika mpango wa kwanza wa Mungu, tumuumbe mwanadamu kwa sura yetu na mfano wetu, wacha wakatawale. Hauwezi ukatawala iwapo wewe si mnyenyekevu. Hauwezi ukatawala iwapo wewe si mwenye huruma. Hauwezi ukatawala iwapo wewe hauna moyo safi. Jambo lingine Kristo anakuwa anatuelezea linatokea katika ya mafundisho, anakuwa anazungumzia kuhusiana ni walio wanaotafuta amani. Maana hata Biblia inasema ya kwamba tutafute amani na watu wote, maana pasipo na utakatifu na amani hakuna yule atakaye mwona Mungu. Na hivyo shika hili, Kuwa mtu wa amani na watu wote, kuwa mtu wa kutafuta amani. Hata mahala na ambapo watu kuna ugomvi, ukiingia pale tafuta amani. Usiwe mtu wa kuunganisha watu zaidi, tafuta amani. Bwana Yesu usifiwe. Zaidi na wewe na watu wote, na pia unganisha watu, maana hata wewe mwenyewe umeunganishwa na Kristo kwa Mungu, nawe pia unganisha watu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe, kwa kuwajuza habari njema ya ufalme wa Mungu. Angalia hapa, nataka kumalizia. Angalia hapa pia, mtu aliyebarikiwa kulingana na ufalme wa Mungu ni mtu anayetafuta haki, haki yote, righteousness. Biblia inasema tutafute ufalme wa Mungu kwanza na haki yake, na yale mengine tutazidishiwa. Mtu aliyesimama, mtu anayetafuta kuwa sawa na Mungu, kusimama sawa na Mungu, kuwekwa tik mbele za Mungu, ni mtu anayelishika neno la Mungu na kisha kulitenda, kutenda hilo neno jinsi linamwambia. Naelewa kwamba amempokea Kristo na kisha anatenda kulingana na neno. Na hivyo Yesu Kristo anafundisha kwamba, ama anatufundisha siku ya leo kwamba baraka za kweli haziko katika mambo na ambayo tumeishi tukiyatafuta. Maana tumekuwa tukiona mtu aliyebarikiwa anaendesha gari mzuri, anaishi kwa nyumba nzuri. Hizo ni baraka na ni nzuri ndio, lakini baraka za kweli haziko katika hayo mambo. Kwa lugha ya Kiingereza tunasema haziko katika material things, kwa sababu kuna watu walivyo navyo vyote na wana amani, na amani ni mojawapo ya baraka za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anatukumbusha ya kwamba kubarikiwa kwa kweli kulingana na ufalme wa Mungu ni tabia zetu, tabia zetu za kiroho, ni uaminifu wetu mbele zake Mwenyezi Mungu. Narudia hiyo, Yesu Kristo hapa anatufundisha kubarikiwa kwa kweli hakuko katika zile vitu tunavyoviona na ambavyo tumekuwa tukisema huyu kweli amebarikiwa, huyu kweli ni mtu wa Mungu, angalia vile amebarikiwa. La hasha! Lakini baraka ya kweli iko katika tabia zetu za rohoni au tabia za kiroho na uaminifu wetu mbele zake Mwenyezi Mungu. Huu mwezi wa tatu jiulize, je, mimi nimebarikiwa kweli kulingana na ufalme wa Mungu? Mimi ni mtu mnyenyekevu, mimi ni mtu mwenye huruma, mimi ni mtu niliye na moyo safi, mimi ni mtu ninayetafuta amani, mimi ni mtu ninayetafuta haki. Ukijiuliza hayo mambo, kisha wewe mwenyewe utajiangalia, utajichunguza, na ili uweze kuingia katika mojawapo ya watu waliobarikiwa kweli kulingana na ufalme wa Mungu. Naelewa ukiwa na haya mambo yote, hata baraka, the material blessings, utazipata, maana inaanzia ndani kisha inadhihirika nje. Si Mungu akubariki. Baba, ni asante kwa kunena nasi kupitia hili neno lako. Mfalme uketie juu zaidi, wewe unastahili sifa na utukufu. Ni asante kwa kuzungumza nasi na kutukumbusha mara nyingine kuna baraka za kweli kulingana na wewe Yesu Kristo. Kuna baraka za kweli kulingana na ufalme wako, na umetuzungumzia tuwe watu wanyenyekevu, umetuzungumzia tutafute haki, umetuzungumzia tutafute amani na watu wote na tuwe watu wa amani. Umetuwapatanishi Baba, umetuzungumzia ukatuambia tuwe watu waliojawa na rehema na upendo ndani yetu. Jitukuze Baba, tusaidie Baba, Baba tuelekeze, Mungu wetu tusaidie, tukawe watu wa huruma, tukawe watu wanyenyekevu, tukawe watu wa kutafuta amani, tukawe watu wa kutafuta haki, na tukawe watu walio na mioyo safi. Tusaidie Baba, Roho Mtakatifu wa Mungu, ingia ndani yetu na ukatulainishe, na ili tunapoonekana na wewe tukaonekane watu waliobarikiwa kweli kulingana na ufalme wa Mungu, kulingana na Yesu Kristo, Mfalme mkuu na mtakatifu. Jitukuze na ujitwalie sifa katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo, naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kulitazama hili neno lake Mwenyezi Mungu. Hadi hapo kesho Jumatano, mimi nakupenda sana. Naitwa Mchungaji Benson Mwanza. Hizi ndizo nambari zangu 0792593648, 07925936.
48 0792 593648. Ukiwa nje ya Kenya +254 792 593648. Mungu akubariki, Mungu akuzidishie. Hadi hapo kesho, kumbuka kusubscribe kwenye haya madhabahu, acha comment yako pale, wacha like yako pale, share haya mahubiri, na Mungu akubariki, Mungu akuzidishie. Mimi nakupenda sana na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.